Naibu Waziri wa Ujenzi Injinia Godfrey Kasekenya amewataka mameneja wa wakala wa barabara nchini TANROADS kuhakikisha maeneo korofi, mitaro na madaraja katika barabara kuu na za mikoa nchini kote yanasafisha na kuimarishwa ili kukabiliana na changamoto zinazoweza kusababishwa na mvua za vuli zinazotarajiwa kuanza kunyesha mwishoni mwa mwezi huu ambazo zinaelezwa kuambatana na El Nino. Akizungumza wakati akikagua maendeleo ya ujenzi wa barabara ya Tabora Mambali Bukene,
Ni eneo la Bukene, ni kipande kadogo, lakini kanajengwa lami na kamejengwa lami kwa makusudi kwamba ni kaeneo ambako mara kadhaa huwa kunatokea changamoto ya barabara hapa. Kwa hiyo kwa kuanzia tukaona tuanze hapa kujenga, na mimi nimekuja kujiridhisha kuona kama kweli mkandarasi yuko site na anaendelea na kazi,
waziri amesisitiza umuhimu wa wajenzi na wasimamizi wa barabara kufuatilia na kufanyia kazi taarifa za utabiri wa hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA.
na nina sababu za makusudi pia kuangalia hizi barabara kubwa, lakini barabara hizi za mikoa ambazo tunategemea mbele ya safari kwa mwaka huu tumeambiwa kutakuwa na mvua nyingi sana. Lakini pia tumeenda kuangalia barabara ambayo itatoa huduma kwa wenzetu wa bomba la mafuta ambalo litakuja na wanajenga, kutakuwa na habu kituo kikubwa cha wenzetu wa bomba la mafuta. Kwa hiyo kuna ujenzi pale pia wa barabara ambao unategemea kuanza eneo lile kwa ajili ya kurahisisha kubeba mizigo mikubwa ya bomba la mafuta.
Mkuu wa Wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo amepongeza mradi wa ujenzi wa shule ya msingi Makumba uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 348 ambazo ujenzi wake umekamilika kwa wakati huku zaidi ya shilingi milioni 120 zikiwa bado zimebaki.
Na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwa kweli nawapongeza mno. Mmemheshimisha Mheshimiwa Rais. Kuna maeneo mengi fedha za serikali zinapelekwa, lakini aidha zile hela zinasuasua ama mradi unaisha, mradi hauishi, hela imeisha. Lakini pamoja na changamoto, mradi huu kufikia hatua hii na hela zimebaki zaidi ya milioni 120, kwa kweli wananchi mmefanya kazi kubwa na mnakidhi kiu ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ameleta hapa shule ya kwanza ya msingi. Shule ya kwanza ya msingi kwenye kitongoji chenu. Kweli si kweli? Tumpige makofi ya nguvu Mheshimiwa Rais. Lakini hajaleta tu shule. Wewe unaona hii shule ilivyokuwa ya viwango? Hivi viwango ni vya kawaida? Semeni wenyewe, viwango ni vya kawaida? Kaleta shule yenye viwango vya kimataifa. Lakini na nyinyi wananchi, Mheshimiwa Diwani na timu yako nzima, hamjamwangusha Mheshimiwa Rais. Wewe Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wangu, lakini nimpongeze sana mkuu wangu wa shule hapa. Kwa kweli wewe ni mtu kazi. Na mimi kwa nilichokiona hapa, kwa kweli maelekezo yangu ni madogo sana, nimeshayatoa, nimekuja kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo kwa kweli Shebila umenishangaza. Mwanzoni nilipofika hapa nilipokea vichangamoto, lakini tulivyotoa maelekezo yetu mkayapokea vizuri na mkayafanyia kazi, na huo ndio uongozi na usimamizi mzuri wa miradi. Kwa sababu hii miradi inaenda kuwakomboa watoto wetu hawa, lakini inaenda kuwakomboa kina mama. Niseme nisiseme? Si mnaona hii shule ya awali? Sasa hivi watoto wenu wanatembea kilomita ngapi? Si zaidi ya 3 kwenda na kurudi. Kwa hiyo hapo wanacheza na kilomita 6 mpaka 7. Watoto wadogo si tunawatesa? Lakini tukiwa na majengo haya ya awali, mama zangu hapa mnafanya shughuli gani? Za kilimo, si ndio? Ehe, ukienda kulima ukimwacha mtoto wako hapa anajifunza. Sio lazima uende shambani na nani? Na mtoto wako. Hiyo ndio lengo la Mheshimiwa Rais, kwamba wewe uweze kuzalisha, watoto wako waweze kuwa na sehemu salama, wawe na sehemu salama nzuri ya kujichangamsha. Watoto wakiwa wadogo, sinajua lazima wachangamshe changamshe kabla hawajaanza darasa la ngapi? La kwanza. Kwa hiyo mimi nimefika hapa kwa niaba ya serikali ya ngazi ya wilaya na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuona je, fedha za serikali zilizoletwa hapa, hiyo milioni 348 na laki 5 zimetumika vizuri? Lakini kwa hali hii naona kweli hela hizo zimetumika vizuri.
Lakini tutaendelea tutaomba documents za hapa tujiridhishe kwamba ulifuata utaratibu na kadhalika, lakini kwa kweli mimi lakini haya yote ni matokeo ya nyinyi kuwa waaminifu. Mlikuwa ni waaminifu, mlibeba tofali kwenye kichwa. Mimi sijawahi kuona hicho kitu. Wengine wananchi wanasusa miradi, hawashiriki. Lakini wananchi nyinyi kweli, nyinyi mmeonekana kweli ni wananchi, sijui ni Yanga.
Hapa kwetu bwana, sisi tulikuwa tuna changamoto kubwa mno, hasa watoto wanaotoka kwenye kitongoji hiki cha Magunga walikuwa wanapata shida mno, maana kule kijijini ni kama kilomita 3 na zaidi kidogo. Kwa hiyo kwa mradi huu utakuwa umetukomboa zaidi. Kwa mradi huu tutakuwa tumekomboka, isipokuwa daraja. Daraja ndio tatizo lingine. Kama kutakuwa na mgonjwa inaweza akafia njiani, kwa sababu yakijaa maji pale inakuwa shida kuvuka. Hiyo ndio usemi wangu kutokana na changamoto iliyoko hapa kitongoji cha Magunga.